Nyota tajini, vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Makundi ya watoto. Tumekuja kugundua kwamba kumbe watoto nao wana makundi yao. Watu wengi walidhani kwamba makundi yapo kwa watu wazima tu, lakini jana tumeangalia makundi mawili ya kwanza. Leo tunaenda makundi mawili ya mwisho. Nadhani kila mmoja akijichunguza katika utoto wake tayari ameshajua yeye alikuwa kundi gani. Na wale ambao wanaendelea kuzaa basi wajue kwamba watoto wao katika makundi yao, na ujue namna ya kuwasaidia vizuri. Tusimame tuombe kwa ajili ya somo la siku ya leo. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Asante maana siku ya leo tena umekubali tuweze kusikia maelekezo kutoka juu. Kila mmoja ambaye anatazama na anayesikiliza ukamsaidie ili aelewe vizuri, na tuwe na taifa zuri ambalo lina watoto ambao wana tabia zinazokubalika. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunaenda sehemu ya pili ya makundi manne ya watoto. Kundi la tatu. Jana tuliangalia makundi mawili, leo tunaenda kundi la tatu, ni wachangamfu. Mara nyingi ukisikia habari ya watoto wachangamfu unafikiria kama vile ni watoto ambao wamechangamka changamka sana. Lakini hebu twende tuone kwamba inakuwaje. Kundi hili lina tabia gani? Lina tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza, wanapenda kujichanganya. Yaani ukienda safari kule kijijini kwenu, au mmeenda sijui kwa mjomba, kwa shangazi kusalimia, kale katoto kakifika pale mtaani, dakika tatu kamejuana na watoto wenzake pale. Na jinsi kalivyo kenyewe, hata wale wengine ambao ni wageni wanajikuta tu wanakapenda. Kwa hiyo kanazungukwa na watoto wengi kwa wakati mfupi sana. Ndivyo walivyo. Tabia ya pili, hawapendi kukaa ndani muda mrefu. Yaani ukimfungia ndani unamtesa. Akili yake ukiangalia ni kana kwamba yani kuna vitu kama vile vinacheza cheza hivi. Kakikaa ndani dakika mbili kanataka katoke nje. Hasa wazazi wasiojua, kwa bahati mbaya wengine wanapitiliza mpaka wanawafunga hao watoto. Ishatokea mara kadhaa imeonekana watoto wamefungwa ndani. Ukimuuliza mzazi anakuambia tunamzuia ili asitoke nje, ni mtundu sana. Lakini baadaye wanawaathiri kisaikolojia. Wanapenda kuwa na watu au watoto wenzao kama nilivyosema. Namba 4, wanapenda mahusiano na watu au vitu vingine. Hii hebu nielezee kidogo. Ukitaka umjue huyu mtoto, kama ni pale nyumbani akija mgeni, ni mwepesi kwenda kwa mgeni. Wakati wengine wanaogopa wageni, aka kenyewe hakaogopi, kanaweza kakaenda. Kama ni babu ana ndevu ndefu sana, usishangae kanaenda kumgusa ndevu zake, kanaangalia. Kana mahusiano na watu na vitu. Habari ya leo. Kwa utakuta kamesogea sogea pale, kanachunguza, ni kadadisi, maana kanaangalia zile ndevu, kanawaza zilivyo nyingi, zilivyo ndefu. Kwa hiyo kanawaza hivi zimeshuka shukaje mpaka hapa, ni katafiti, kanachunguza chunguza mambo. Usikashangae maana mkienda ugenini kakiona TV tofauti na ile nyumbani kwao, usishangae kanasogea karibu na skrini, kako hivi kanatazama. Sasa huwa vinachapwa, ni makosa. Maana unakuta yuko pale, we toka hapo. Hapana. Yaani kanapenda utafiti, ndivyo walivyo. Lakini namba 5, wanapenda kuona, kusikia, kunusa, kuonja. Kwa usije ukashangaa kanashika kitu, kanapeleka hapa. Yaani kenyewe ukitaka ukajue vizuri, jidai kama vile uko bize na kitu fulani. Kama ni simu unachezea, jidai kama vile uko bize. Lakini macho yako unakaangalia. Utakuta kana kupiga jicho, kanajua uko bize, kwa hiyo kanaenda kujaribu kitu. Katapiga hatua, katashika kitu, kanaangalia, kanachunguza, baadaye kanapeleka hapa, kananusa. Yaani kanatafiti, kanahitaji kajue vitu jinsi vilivyo. Pia kanapenda kuonja. Ngoja nikwambie, kuna watoto mpaka anafika miaka 15, miaka 18 hajui ladha ya sabuni. Hujanielewa. Lakini wa kundi hili atavizia tu hupo umeenda sehemu fulani, katashika sabuni, kanalamba.
Kanataka kajue. Ndio tabia yao. Wanapenda vitu vingi, ni watafiti. Hawa jinsi walivyo wanapenda kutafiti vitu na huwa vina maswali. Kanaweza kukuuliza maswali, hii inafanyaje kazi, hii ikoje? Yaani usishangae. Na wazazi tunawashauri kwamba ukiwa na mtoto ambaye anauliza maswali sana, usikwepe kumjibu. Tafuta lugha ya saizi yake ambayo unajua hii itatosha hii. Haya. Namba 7 ni wapenda mabadiliko. Sasa nataka nielezee vizuri hii, usije ukaninukuu vibaya. Hawa watoto wa design hii, hata kama ni kanisani, ikatokea mhubiri watoto wamesimama, anahubiri au anaelezea kitu, kanamsikiliza, kakikuta kisa ambacho kinasimuliwa ni kile ambacho kuna mwalimu alisimulia kama siku 3 4 5 ambazo zimepita, kanaanza kucheza. Kwa mara nyingi utakuta kanapigiwa kelele, we sikiliza mahubiri. Yaani kanapenda mabadiliko, kwamba yani ukianza tu kanaangalia ile story kasa, hii story tayari naijua, si yaiona hii. Kanaanza vitu vyake. Sasa walimu ambao wanawafundisha watoto tunawaambia uwe unakariri story zako kanisani, kwamba niliwafundisha habari ya Yona nikaeleza hivi. Sasa kama habari ya Yona ndio inakuja tena, hakikisha siku ambayo unakuja angalau njoo na katuni ya Yona, ili huyu mtoto akiona leo tunajifunza habari ya Yona kwa njia ya katuni, ubongo wake unatuni kwamba leo ni kitu kipya. Kwa hiyo fungua vizuri, angalia. Sasa niseme hili kidogo, maana nikiongea katuni kuna baadhi ya watu wanasema mchungaji hapo umepitiliza. Ngoja nikwambie ili akili yako ikae vizuri. Kuna vitu kwenye hii dunia huwezi kuviepuka hata kama ufanyeje. Nakupa mfano, huwezi kukwepa kodi. Yaani ufanye ufanyavyo, utanunua vocha, umelipa kodi. Sasa kuna baadhi ya vitu huwezi kukwepa, mfano katuni. Nisikilize vizuri. Hutazikwepa. Kama nyumbani hataziangalia, akienda shule ataonyeshwa. Maana kuna katuni za hesabu. Kilichopo, wataalamu wa watoto wametengeneza katuni za dini ili kuwaelimisha watoto masuala ya dini kupitia katuni. Kuna za uumbaji, kuna za Yesu anagawa mikate. Yaani ziko za design hiyo. Sasa maana yangu ni hii, jaribu kuwaletea watoto kitu ambacho kitawavutia. Maana wa design hii kanisani ukiwa nao unaweza ukachapa mpaka ukachoka. Maana kenyewe tu kakishaona kanaboreka, kataanza hata kakikosa kitu cha kushika, katafinya wenzake. Maana kanadhani kwamba nao wanaboreka kama kenyewe. Kwa hiyo mwenzake yuko makini kusikiliza. Ja. Na mwingine anaripoti fulani amenifinya, na ukimbana wewe umefinya mwenzako, hata mwenyewe hajui kwamba kwa nini amefinya, kumbe ubongo wake umeboreka. Ndivyo walivyo. Namba 8, wanapenda vitu vya kusisimua, yani vitu vipya. Hii nimeshaielezea, ndivyo walivyo. Hawapendi sana kuelekezwa cha kufanya na wanapenda kutenda wenyewe. Ndivyo walivyo. Mfano, kenyewe wakati unakavalisha viatu kwa mara ya kwanza, nikachunguzi sana. Kanaangalia jinsi unavyokavalisha, umefunga gidamu, kametulia. Ile imerekodiwa. Siku nyingine ukijaribu kumvalisha utakasikia kanasema acha nitavaa mwenyewe. Sasa mama au baba asiyejua anakachapa, we unanichelewesha kanisani. Sasa unatakiwa ufanye nini ukiwa na mtoto wa design hii? Muache avae mwenyewe akwame. Huwa vikikwama vinahitaji msaada. Maana wewe kamevaa viatu kamepiga cha kushoto kimeenda kulia na akao comfortable kabisa, lakini kanasikia vinabana. Hasa baadaye katakwambia naona kama viatu havijakaa vizuri. Usije ukaanza kumwambia nilikuambia nikuvalishe, kazi yako wewe ni ubishi. Kaambie tu kwamba viatu vinavaliwa hivi, vua vizuri, mwelekeze. Ndivyo walivyo. Wana tabia kusema nitafanya mwenyewe. Ndivyo walivyo. Endeleza hiyo tabia, lakini vizuri, sio vibaya. Hawamalizi jambo. Hii ifuatilie vizuri. Wanapenda kurukia kitu kingine. Yaani unaweza kumwambia fanya kitu hiki, kabla akajamaliza Akili yake imechemka haraka, amekumbuka kuna kitu kingine, kanaacha kile, kanaendelea na kitu kingine. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, huwa vinachapwa sana hivi vitoto. Maana mama anakuja anaangalia, nilimwambia fanya hivi, hajamaliza amerukia. Ubongo wake ndivyo ulivyo. Jua namna ya kumsaidia ili aende hatua kwa hatua. Wanatulia baadaye katika maisha, ila udogoni wanakuwa ni watundu sana. Mpaka watu wamekariri wanakuambia, ukiona mtoto muongeaji sana akiwa mkubwa huyu atakuwa amenyamaza kweli kweli. Hiyo kanuni sio kwa wote, ni baadhi, ni kundi hili peke yao ndio baadaye wananyamaza. Sikiliza sasa. Wanasahau maelekezo ukiwapa. Unakatuma dukani, nenda kwa mama fulani ukanunue, ununue sabuni ya Omo alafu na viberiti viwili. Kataenda mpaka pale, kanakumbuka viberiti viwili, kwa hiyo kananunua. Sasa kanaanza kuwaza, hivi aliniambia na sabuni gani? Mwisho kanamwambia mama alinituma sabuni. Sasa huyu mwenye duka anamuuliza sabuni gani? Katababaika kidogo. Sasa yule mwenye duka atasema ya mche, katajibu tu hiyo hiyo. Kwa mwisho kanapewa ile sabuni. Kakirudi huku kanachapwa, maana hakakuleta sabuni ya Omo, ya unga. Yaani kenyewe unakaonea wakati ule ukachapa, kiukweli unakaonea. Kwa sababu ubongo wake ulivyotengenezwa kana tabia ya kusahau vitu. Kwa wakati unakachapa kanaumia, sikufanya makusudi. Mama tu angenielewesha nirudi. Kanaumia, kanakuwa na kinyongo. Wa design hii ukiona amesahau kitu, mkumbushe kwa upole. Mshike mkono jirani yako. Mwambie umeipata hiyo. Huwa ndivyo inavyokuwa. Hawa wanapokataa kufanya jambo mara nyingi ni kwa vile akili zao zinataka kitu kipya wakati huo. Kwa hiyo anaweza ukamwambia fanya ABCD, anafanya, kanachoka kwa muda fulani, maana akili yake inataka kitu kingine. Kwa hiyo kuna saa unakaforce, wewe nimekwambia ufanye hivi, unaona kanaanza kununa sasa. Sasa badala ya kukasukuma, kabadilishie kazi. Nakupa mfano, kufagia. Hivi toto ukitaka uvijue, ipatie kazi ya kufagia, alafu uwanja mkubwa. Katafagia, katafika robo, kataacha. Sasa kakiacha hapa ni kwa sababu akili yake imeshagota. Badala ukasukuma, kapatie kazi ya kuchota maji. Katajisikia vizuri. Kataenda. Wanapenda kubadilishiwa badilishiwa vitu. Haya. Kama ni mdogo kabisa, huwa akiona kitu akimvutii tena ataanza kulia. Ili kumtuliza, anza kumwimbia nyimbo. Ndivyo walivyo. Sasa anasema mchungaji, mtoto wangu analia, hata sijui kwa nini analia. Ni kwa sababu umekaweka mahali, kameangalia vile vitu pale, kametazama, sijui juu kuna nini, kametazama pale juu kwenye labda feni inazunguka, kameangalia, baadaye ubongo unachoka. Ukichoka anaanza kulia. Sasa kabadilishie badilishie vitu, kaletee, kaonyeshe hiki tena, kaonyeshe na hiki. Wenzetu wa koloni waliotutawala, wa nchi zilizoendelea, wana vifaa vya kuchezea watoto vingi, vina rangi tofauti. Ni kwa sababu ya utafiti huu. Wa kwetu wa Kiafrika, yani kama amelia sana, anaweza tu akaanza kuambia nyamaza au tukuite fulani. Sivyo. Elewa kwamba bongo zao zikoje. Wanapenda kubadilishiwa badilishiwa vitu. Uwe na vitu vya kutosha vya kuchezea watoto. Kuna hospitali moja nimeitembelea ya mtaalamu wa watoto. Nilimpenda udaktari, ni Mhindi. Ukiingia pale kwake ana vifaa vya kuchezea watoto. Kingine ambacho nilimpenda ni mkali. Utaniuliza ni mkali kwa sababu gani? Mama mmoja alikuja, ana mtoto wa mwaka mmoja nadhani na miezi labda mitatu minne. Akawa anampa juice. Sitahitaja hiyo juice. Yule dokta akamtazama. Baadaye akamgeukia yule akamwambia, wewe kuja hapa sema mtoto umwa sana wakati wewe mwenyewe huwa watoto yako. Sasa nikashangaa. Hii juice wewe upatia toto inasababisha bakteria tumboni mbaya sana hii. Huenda tutajifunza habari ya vyakula ambavyo hutakiwi kumpa mtoto mbele ya safari.
Lakini baadaye yule Muhindi anampa mtoto kampira, anachezea. Yaani mtoto alikuwa anaumwa, joto limepanda, lakini kana raha. Kakiona vile vitu kanaanza kufurahia, angalau kanakuwa na furaha. Jamani, acheni ugumu, nunueni vitu vya watoto kuchezea nyumbani. Jamani, mtu anakuwa mgumu kununua tu kitu tu cha 40,000, unakuwa mgumu. Yaani cha mtoto wako kuchezea. Ngoja niwaambieni kitu. Unajua habari ya mtoto kuchezea inasaidia ubongo wake unakuwa active kabisa. Saa nyingine nasema wa baba kule nyumbani kuwa na muda wa kucheza na mtoto wako kidogo, naye anajisikia. Piga tu mpira. Najua una PhD yako, ulienda shule, ni kweli. Lakini piga tu mpira na mtoto, naye anajisikia vizuri, ni sehemu ya raha. Tununue vitu kwa ajili ya watoto wetu. Mwimbie nyimbo mtoto wako. Hata yule mdogo wakati unamlea namna hii, mwimbie tu nyimbo. Zile nyimbo zinaingia kwenye ubongo, zinajenga. Mwimbie nyimbo, yule mtoto atatulia vizuri kabisa. Wanapenda sana kupangiwa kazi au michezo, kitu cha kufurahisha. Hiyo nimeshaisema tayari. Japo hii ni kwa watoto wote, lakini kundi hili ni zaidi. Kumbuka watoto wasitumikishwe. Hii sentensi ya mwisho hii napenda kuisemea sana. Serikali imeanza kufanya kazi yake nzuri na tunaipongeza, lakini natamani hii kazi ingeongezeka zaidi. Mna habari, hata kuna watu wenda wananitazama kwenye nyumba fulani, ana binti wa kazi ana miaka 14. Nimepiga Ikulu. Maana huenda kuna wengine wanaona wananitazama. Nisikilizeni, hii itawasaidia. Jamani, tuacheni unafiki, tuongee haki yote mbele za Mungu. Ni dhambi kumtumikisha yule binti kazi. Hujanielewa? Yaani kama unaweza ukatubia dhambi yoyote mbele za Mungu, ile mojawapo ya kutubia. Yaani ukipiga magoti mwambie Mungu, nisamehe na kabinti ka miaka 11 kanafanya kazi hapa nyumbani. Nisamehe, hii ni dhambi. Nikwambie ni dhambi sawa na dhambi nyingine zote. Sasa usema mchungaji tufanyeje? Kihaki mbele za Mungu, yule binti hakutakiwa kufanya kazi nyumbani kwako, alitakiwa akae kwako bure, umsaidie asome. Hebu mshike mkono jirani yako uliye naye hapo, mwambie imeze hata kama ni ngumu. Miaka 11, 12, unakauliza huyu ni nani? Unaambia huyu ni dada ambaye anatusaidia kazi hapa nyumbani, ana miaka 12, ana miaka 13, ana miaka 14. Huyu alitakiwa awe shule, sio wa kutumikisha hapo nyumbani. Unamkomaza kabla ya wakati. Na nikwambie ambao unanisikiliza, unanitazama, jaribu hii baraka ya Mungu utaiona. Hebu siku moja amua tu vizuri kabisa, kwa roho moja kabisa, amua kumsaidia huyu mtoto, msomeshe. Unaweza ukasema kwamba mchungaji, pesa nitatoa wapi? Mungu anajua kupatia pesa, atakupa. Panga, dhamiria, mwambie Mungu, nina binti wa miaka 12, 13, 14 hapa nyumbani, aliletwa kama binti wa kazi, nimeamua kumsomesha, nipatie fedha. Mungu atafungua milango. Haleluya. Swali ambalo nakuuliza wewe ambaye una binti ya miaka 13, 14, 15, 16, anafanya kazi pale nyumbani. Swali ambalo nakuuliza, tuchukulie kwamba yule angekuwa ni mtoto wako anafanya kazi kwenye nyumba ya mtu fulani, ana miaka 14, utajisikiaje? Na yule binti sio kana kwamba anafurahia yale maisha, ila ni shida. Vingine wazazi wao wanadai pesa ya matumizi hata kabla mwezi haujaisha. Jitoe kama vile ni mtoto wa ndugu yako hivi aliyefariki ambaye umeachiwa, umsaidie. Nimejifunza, kama hujajifunza na kushauri ujifunze. Kuna baraka katika kusaidia wengine. Haleluya. Hii nimeisema vizuri kwamba kumbuka watoto wasitumikishwe. Labda kabla sijaruka hapo niseme hili. Ningekuwa na uwezo katika hii nchi, Ningepiga marufuku, yani panapokuwa na ile operation ya kuchunguza nyumba kwa nyumba, cha pili ambacho ningepiga marufuku, cha pili kando ya hawa watoto, cha pili ni vibanda vya video. Wanaita si mikandara, si nini, vya makuti, si vinaharibu watoto vile vibanda. Yaani vile ingekuwa ni amri yangu ningeweka operation pasua vibanda mikandara. Zunguka kila sehemu unavyoona, kamata kamata, choma moto viishe, iwekwe sheria, hakuna. Vinaharibu watoto. Vitoto vinaaga vinakwenda shule, vinaishia kwenye vibanda. Mungu atusaidie. Pia kundi hili ni wapenda hadithi. Hawa jamaa wanapenda hadithi. Kabla hajalala anafurahi sana ukimsomea hadithi. Mchagulie hadithi zinazojenga tabia njema zisizotisha. Kuna wazazi ambao hawaelewi, yani yuko kabisa akatokea chatu mkubwa, alafu usiku namsimulia mtoto akafungua mdomo wake basi akammeza. Katoto kanawaza, kanaweza kulala usiku anawaza chatu. Tafuta hadithi nzuri. Zipo. Kuna vitabu vinaitwa Bible Stories, vizuri tu. Sasa hivi kuna vingine vidogo vidogo, marafiki wa Biblia, kitu kama hicho. Kuna vitabu vingi vingi vipo. Mtoto kabla hajalala mwambie njoo nikusimulie hadithi. Itengeneze. Alafu pia wazazi, shusheni hizi hadithi katika lugha ambayo mtoto anaelewa. Sio hivi kweli mtoto mdogo unamsimulia habari za Sanballat, Tobias na Ezra walivyojenga Yerusalemu. Yaani mtoto haelewi. Mtoto amekaa umemtoa macho kabisa, wakachukua mawe wakaenda kwa mfalme kuomba barua. Tafuta saizi yake. Wazazi, ukijaribu kumsimulia mtoto hadithi utaona mtoto anafurahia. Iwe ni hadithi nzuri ambayo inamjenga. Wakati unaposimulia hadithi ya kuelezea sijui Yesu na shetani, chunga sana hadithi yako isiwe na mambo ya kuonyesha nguvu za shetani. Chunga sana. Wewe onyesha nguvu za Mungu zaidi. Mungu akashinda, Mungu akatenda hivi, Mungu akatenda maajabu, akawapa mikate. Usikazanie sana ile sehemu kwamba Waisraeli wakapigwa sana, wakachinjwa sana. Mtoto akili yake inahangaika. Mungu alikuwa mpaka wakachinjwa kiasi hiki. Yani tazama sana hiyo habari. Usiweke hadithi ambazo zinatisha. Si vizuri watoto kusikiliza taarifa za kutisha kabla ya kufika miaka 7. Taarifa ya habari. Kama mnafuatilia vizuri mtagundua wakifikia tukio baya huwa wanasema katika vyombo vya habari, wanakuambia taarifa ifuatayo au picha zifuatazo sio nzuri kwa watoto. Lakini kuna wazazi yuko na mtoto wake kabisa ndio basi limeua watu, katoto nako. Oh. Sasa unasema mchungaji tufanyeje? Wakati ule wanakupa ile taarifa ili kama kuna mtoto afanye nini? Aondolewe. Vile vitu vinakaa kwenye ubongo vinamwathiri mtoto. Kuna wakati inatokea mtoto ameona au amesikia au ana miaka 8 ameshaanza kuona, 9. Hii habari tunasema kabla ya miaka 7 ni utafiti wa kisaikolojia. Lakini mimi niko tofauti kidogo. Hii nimesema kwa sababu najua naongea na wataalamu wananitazama wa psychology. Lakini niko tofauti kidogo na nina haki ya kutofautiana na wao kidogo. Mimi miaka sikubali sana kwa sababu mimi nina sera moja. Mimi nakubaliana na sera hii ya kwamba ukuaji au makuzi au utu uzima sio namba ya miaka, ni ubongo. Wewe hujawahi kuona mtu kabisa ana miaka 25 lakini ana vitu vya mtoto wa miaka 14. Kwa hiyo namba tu ilibadilika lakini ubongo. Chunga sana ya mambo. Sasa ikitokea mtoto wako ameona vitu vya kutisha kama hivyo, usimwache akaenda kulala hivyo hivyo. Hapana. Nataka ufanye kitu kusaidia ubongo wake ili kuuponya. Utauponyaje ubongo wa mtoto?
Watoto waone kama walivyo, wanaamini nguvu za Mungu kuliko watu wazima. Kwa hiyo mchukue yule mtoto, ingia naye vizuri pale chumbani kwake, mwambie tuombe. Omba na kumwambia Mungu, mtulize mtoto wangu ubongo wake. Yule mtoto baada ya maombi atapata amani. Haleluya. Haleluya. Kisaikolojia kuna umri ukifika, nakupa tu mfano wa ziada ili ukusaidie. Kisaikolojia kuna umri ukifika watoto huwa wanaota ndoto mbaya, wanaita nightmares. Yaani hiyo inatokea tu kisaikolojia. Sasa kuna wengine wanasimulia wazazi wao. Akisimulia useme tu hii ni kawaida, unamwambia puuza, hapana. Inakaa. Yule mtoto muombee, itamsaidia sana. Kundi hili pia ni waongeaji sana na wana marafiki wengi, hawakatai watu. Yeye mtu yeyote anaweza tu akaenda. Wafundishe mapema kwa kutumia hadithi ili wawe na mipaka, maana ni hatari. Niseme hii. Wazazi wa Kiafrika, niseme labda wa Tanzania sijui, tuna tabia kwamba watoto wetu kuna vitu hatuwezi kuongea nao, hasa masuala ya kimaumbile ya jinsia. Si sahihi. Usipoongea naye wewe, ataongeleshwa na watu wasiofaa. Ndio maana watoto wengi wanaingia kwenye kubakwa katika umri mdogo, lakini hajafundishwa dalili za mtu anayehitaji kubaka. Ni vizuri ukamfundisha. Sasa watoto wa design hii wana urafiki na watu wengi. Mfundishe ili awe na mipaka katika ule urafiki wake, asije akapata madhara. Lakini nimesema mfundishe kwa hadithi, maana zinakaa kichwani. Ukimsimulia story, kuna mtoto anaitwa Juma, alikuwa anaishi sehemu fulani. Kila wakati wageni wakija alikuwa anapenda kuwarukia na anapenda kutembea nao, na mara nyingi walikuwa wanampatia Big G anatafuna. Kumbe ile Big G ilikuwa imewekwa sumu. Basi akatafuna ile Big G, akashikwa na usingizi. Wale watu wabaya wakamchukua. Ile habari inakaa. Hata wewe si unaona umeanza kusikiliza kana kwamba ndivyo inavyokuwa. Yaani inawavutia watoto, na unamfundisha kitu cha hatari, mtoto ataacha. Mfano, sisi tulifundishwa kwamba ikatokea unavuka mto, tunafundishwa kwamba sio vizuri kutupa kinyesi chochote kwenye mto au kwenda haja ndogo kwenye mto, maana kule Upareni kuna mito sana. Kwa hiyo ili kufundishwa hadithi unaambiwa ukifanya hivyo mama yako atakatika titi. Ndio tulivyokuzwa hivyo. Kwa hiyo hata kama umebanwa kiasi gani, unakumbuka mama yako akatike titi, hapana, nitavumilia mpaka nione choo. Vitu kama vinasaidia. Kundi la watoto mara nyingi hawasafishi vyumba vyao. Utakuta chumba ni kichafu hadi umsaidie au kumwelekeza au mtende wote. Unaweza ukaona vitu havijawekwa vizuri kwenye chumba chako, ukiingia hiki kiko vile, kitabu kiko pale, hiki kila kitu kiko kivyake vyake. Usishangae, ndivyo walivyo. Sasa usimchape, ila jaribu kumsaidia, na we muonyeshe vitu vinapangwa hivi, vinapangwa hivi, vinapangwa hivi. Kuna shule moja inaitwa Bahari Nursery School. Wale walimu pale wachache wananifahamu kwa sera yangu ya kutochapa. Kwa hiyo hata nikifika pale ikatokea wanafokea mtoto, nasema mchungaji yuko hapa, acheni kuwafokea watoto. Maana huwa anawaambia hiyo njia mnayotumia saa nyingine sio nzuri. Ile ukisema unafokea, unafokea, unachapa, hapana. Lakini kuna watoto wengine watukutu inabidi ufokee. Sasa hiyo fokea yako iwe na mipaka. Haleluya. Haleluya. Hawa watoto ukuta vitu viko scattered, vimepangwa kule ovyo. Bali kwa wewe leta kiboko, nilikwambia upange vitu. Hapana, chukua vile vitu kimoja baada ya kingine, mwambie hii chupa inatakiwa ikae pale, hiki kiwe pale. Ndivyo ilivyo. Muda wangu sitaniruhusu niende kundi la 4, lakini ngoja nikimbie kwa haraka haraka la wapokeaji. Hawa hupenda sana mtiririko wa maisha. Wanapenda kujua nini kitatokea baada ya hiki. Wanapenda kuuliza. Yaani wao anaweza kukwambia tukitoka hapa tunaenda wapi? Katoto wako kana kuuliza. Ndio tabia walivyo hao. Nirudi tena hapa kidogo. Ili kundi la nini linaitwa wapokeaji. Ndio kundi lao hilo. Wanapenda mtiririko. Na hao wanaweza kuambia baada ya hapa nini kinachotokea. Ndivyo walivyo. Hawapendi kutembea gizani. Wasipojua nini kinafuata, hawapendi kuendelea na jambo. Utadhani ni wajeuri, kumbe sio. Tabia yao wanapenda wajue jambo la baadaye likoje. Kesho nitamalizia kundi hili, tusimame tuombe.
Yehova Mungu mkuu, ninakushukuru maana unatusaidia namna ya kulea watoto. Asante sana maana utawabadilisha wazazi, lakini pia utawabadilisha na watoto walioathirika kisaikolojia. Naamini ya kwamba utawaponya pia. Watoto ambao hata hivi tunavyoongea wapo kwenye mazingira magumu. Najua kuna wengine wako barabarani, wanateseka, hawana pa kulala. Najua kuna wengine wako hospitalini. Kuna wengine huenda wanafanya kazi katika nyumba fulani katika umri mdogo, wana manyanyaso makubwa kule walipo. Baba, nakushukuru kwa sababu unawaona, nao pia ukawasaidie, wapatie mwanya wa kutoka ili nao wakatengeneze familia zao hapo baadaye. Naomba ukawabariki wote. Najua pia kuna watu ambao wamesikia somo la leo na huenda wameguswa kwa namna moja ama nyingine na wameamua kuwasomesha wale watoto ambao walishindwa kuendelea na masomo, na kusihi ukawabariki na kuwapatia vyanzo vya mapato ili waendelee kuwasaidia wale watoto. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.